Petero kinasema ya kwamba fungeni viuno vyenu, fungeni viuno vyenu. Mnajua viungo vyetu tunafunga na michipi, na ukisha kuwa unafanya kazi tunasema funga tumbo yako kwa mchipi. Ukiwa katika matatizo tunasema ya kwamba jikazeni, tieni bidii kwa mambo yale ambao yanayokukosa ama yanayokukasa ama yanayokujia. Kwa matatizo yale ambao unapitia tunasema ya kwamba jikaze kisabuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia pia inasema fungeni viuno vyenu kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Usizifunge tu ukaacha hivi. Usizifunge tu ukafunga tu usikase. Unawacha msipi umekuwa rusi. Ukiacha msipi ukiwa rusi, kama wewe una nguo kubwa inafanya namna gani?
Inaanguka.
Itaanguka. Hiyo nguo itaanguka. Kwa hivyo anasema jikazeni viuno zenu kwa kiasi, mkitumainia ya kuwa utimilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna utimilifu wa neema ambayo itakayekuja kutoka katika Yesu Kristo. Yaani tujifunga viuno vyetu, kwa maana tunaingia katika kazi ya utumishi yake Bwana. Hatuendi hapo tukilegeza kamba, hatuendi hapo tukijifunga rusi. Tunaenda pale tukijifunga kiasi ama zaidi. Unaenda unajifunga nia zenu. Yaani nia ni yale mawazo ambayo uko nayo. Mawazo yako yako kwa nani? Mawazo yako yanako kwa kina nani? Tunajifunga kwa maana Ibilisi pia anajikasa, anaunguruma kama simba inayotaka nyama ile. Kwa hivyo Ibilisi sio mtu unaendea rahisi rahisi hivyo. Usipojifunga kiuno chenu katika nia na kwa kiasi, basi huwezi ukamshinda huyu Ibilisi. Mapambano ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba Biblia inasema hata katika kazi ya Mungu ama kanisa la Mungu, hapo ndio mateso yataanza. Hapo ndio mambo yatakuwa yanaanza pale. Kwa maana huko ndipo mambo yatakuwa hayapo. Huko ndipo utaweza kufaulu. Huwezi kufaulu ikiwa wewe unaenda pasipo una nguvu, pasipo kujiandaa, pasipo kukaa kikamilifu. Anasema kama watoto watiifu mjifananishe na tamaa zenu, mnaona wanasema namna gani? Muwe kando na tamaa zenu mbaya za kidunia, kwa maana hizo tamaa zenu mbaya zitawafanya muanguke. Kwa hivyo tunapoingia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lazima tujitayarishe, tuweze tukaweka tamaa zetu mbali. Kwa maana tusipojitenga na tamaa zetu mbali, hatuwezi tukamshinda, hatuwezi tukaingia katika ufalme wa mbinguni, hatuwezi tukawa watoto ambao ni wa urithi. Basi kama yeye alivyowaita aliye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa na yule ambaye ni mtakatifu. Tumeitwa tufanye kazi ya yule ambaye ni mwaminifu. Tumeitwa tufanye kazi ya yule mtu ambaye ni mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeimba hapa tujifunge nguo zetu nyeupe. Safisha nguo zako ziweze kuwa nyeupe, ama vaa nguo ya harusi ambayo ni nyeupe. Unapoitwa harusi lazima wewe ukuwe smart.
Huwezi enda harusi na nguo ya kulima. Huwezi enda harusi hovyo hovyo. Ni lazima na wewe unachikasi. Siku hiyo utanunua ile nguo hata hakuna mtu amevaa. Utavaa vilivyo. Utaweka kama ni kiatu. Mama ataweka hiyo kiatu inafanya hivi. Ataweka akisimama, akienda pale anaonekana kweli hiyo ndiyo ilivyo. Kwa maana wale ambao utaenda kushangilia, wao pia wamefanya nini? Wamejifunga vizuri sawa sawa. Kwa hivyo na wewe ujifunge, kwa maana unaenda kwa yule ambaye ni mwaminifu. Sema ya kwamba yule ambaye ametuita ni mwaminifu. Kwa hivyo akiwa mwaminifu na sisi tuwe waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile yeye aliyewaita ni mtakatifu, nyinyi nanyi iweni watakatifu katika mienendo yenu yote, katika kazi zenu zote, katika mahali popote, mahali unapoenda, mahali uwe kielelezo. Hata watu wakikuona wanajua huyu ni nani? Huyu ni Mkristo kweli kweli, huyu ni mcha mtakatifu. Kwa maana imeandikwa, watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa maana imeandikwa kuwa watakatifu. Biblia inasema tuwe watakatifu, kwa maana yule ambao tunaye kumwamini ni mtakatifu. Katika neno la somo la Injili ni kwamba Yesu Kristo alikuwa ameangalia macho yake kwenda Yerusalemu, kwa maana wakati wake wa kuteswa ulikuwa karibia. Lakini akapita katika kijiji kimoja. Alipopita katika kijiji kile, akielekeza macho yake kwenda Yerusalemu, alitaka asipite na baraka zao aweze kuwabariki. Lakini alipofika pale, kwa maana alikuwa wanajua ati anapita tu, wakasema hata sasa kama anapita hapa kwetu, basi yeye wacha apite. Wakamkataa. Walipomkataa, kuna wanafunzi wake wakasema, hii watu wametudharau, hii watu wamefanya kitu mbaya. Basi kama sisi Bwana tuweze tukaomba kama Elisha alivyoomba, moto ushuke uwachome wao watu wanatudharau, wao wajui sisi tuko na nguvu ya kuleta moto. Lakini Yesu akawaambia, wenyi mko na roho gani? Hamjui roho ile mko naye ndani yenu? Roho gani mko nayo? Hiyo ndio maana Biblia inatuonya ya kwamba tuwe watakatifu kama vile anaye tuita ni mtakatifu. Tutakapoingia kwake, kwa hivyo hatuwezi kutamani mtu yeyote aweze akapotezwa. Ukiwa kama mtu mwaminifu, ukiwa mtu anaye upendo, kwa maana yeye anayetuita ni upendo, huwezi kutamani mtu mwingine aweze akaangamia. Ndiposa Yesu akawauliza, nyinyi mko na roho gani? Bwana Yesu asifiwe. Hamjui roho ile iko ndani yenu? Hamjui yale yaliyo ndani yenu? Mmejifunga viuno vyenu, sasa mnasema ya kwamba mnanifuata. Tena nyinyi mnasema nini? Tena nyinyi mnatakia watu waweze kuangamia kwa nini? Waacheni hawa, kwa maana roho ambao tuko naye ni roho ya upendo, ni roho ambayo inaye mkiri Yesu Kristo. Ukimkiri Yesu Kristo huwezi kutamani tena mtu mwingine aweza akaangamia. Akaweza akasema, mwana wa Adamu hakuja kuangamiza roho za binadamu, bali kujiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja kukuokoa. Yesu amekuja kukuchukua. Yesu amekuja, ndio maana wewe uweze ukajifunga kiuno chako na nia njema. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anataka wewe uweze ukawa unamkubali, uweze ukamuitikia, uweze ukashika nia zake, kwa maana nia zake ni nyepesi, nia zake ni rahisi, asina sio mzito, sio kama za ulimwengu, bali ni nia zilizo Haki.